Nchi ya Tanzania ina mamilioni ya watu, wanaume kwa wanawake, ambao wana uwezo wa kusikiliza lugha ya Kiingereza, wanaielewa vizuri lugha ya Kiingereza inapoongelewa. Tena wengi wao wanaweza kuandika vizuri, wanaweza kusoma na huwezi kumficha kitu wakati wa kuzungumza. Shida inakuja kwenye kuongea, ulimi unakuwa ni mzito kwa asilimia kubwa ya watu hawa. Siku ya leo nataka nizungumze na wewe hapa Success Path Network, Each One Teach One, juu au jinsi ya kuweza kuielewa lugha ya Kiingereza, kuweza kuzungumza lugha ya Kiingereza kwa haraka sana. Zamani kidogo, miaka 2010 nilivyoamua kufanya biashara, watu wengi walikuwa wananifuata sema, wewe umewezaje kujua lugha hii kirahisi, au mbona unatamka maneno au unazungumza kama vile umeishi ng'ambo, inakuwa vipi? Kwa hiyo biashara yangu ya kwanza kabisa mwaka 2009 ilikuwa ni chuo cha kufundisha watu lugha ya Kiingereza na mawasiliano, English courses, pamoja na masuala ya kompyuta, Mabibo, Dar es Salaam. Anyway, so nakwenda kuambia mambo matano ambayo kama utayafanyia kazi huhitaji hata English course, huhitaji kwenda ng'ambo. Moja, usiwe na aibu katika kuitumia lugha hii ya Kiingereza. Usiwe na aibu katika kujifunza lugha ya Kiingereza. Jamani, waangalie wazungu wakija hapa, jinsi ambavyo wanajifunza Kiswahili. Hawajali kama wanakosea, hawajali kama wanachekwa, wao wanajifunza, wao wanaongea tu, wao wanaongea. Na wewe ndio hivyo hivyo. Hii ndio siri kubwa namba moja ambayo unatakiwa uifahamu, kwamba kwa kuwa Kiingereza sio lugha yako ya asili, sio mother tongue, right? Kwa hiyo ni sahihi kufanya makosa ya kila aina wakati unajifunza, na kwamba kama hutaki kufanya makosa na hutaki kuvurunda, basi sahau kabisa. Kwa lugha nyingine, kama aibu inakushika sana kiasi kwamba hauko tayari kufanya mazoezi au kuzungumza mara kwa mara na kutumia lugha hii kwa wingi zaidi, basi ndugu yangu sahau kabisa. Na haijalishi kama nilivyosema, haijalishi unatumia lugha gani. Nakumbuka nilivyokwenda masomoni Thailand, hii ni Asia ya Kusini huko miaka ya 2000 tu hapo, mwanzoni mwaka 2000 niliamua nilikwenda kujifunza lugha ya Kitai. Lugha ya Kitai ni tonal language. Yaani neno cow linaweza likamaanisha mchele, lakini ukisema cow linaweza kumaanisha mbuzi, ukisema cow likamaanisha goti. Basi yani ni tonal language, lakini I tell you the truth, kwa sababu sikuwa na aibu ya kujifunza, nilikuwa naongea na kila Mthailand niliyekutana naye, na hii ilinisaidia mimi niweze kuifahamu ile lugha kwa haraka sana. Kwa hiyo hii ndio siri ya kwanza. Kwa hiyo nenda popote, nenda supermarket, ukutana na watu, zungumza nao Kiingereza, ukiwa airport, haya, ukiwa kwenye basi, kama umekutana na Mzambia, Mkenya, Mzungu, au umekutana na professional, mtu ambaye ni mtu wa taaluma na yuko tayari kuzungumza Kiingereza, zungumza naye Kiingereza, utashangaa nini kitakwenda kutokea. Kwa hiyo hilo la kwanza. Namba mbili, ongeza misamiati. Alright? Ni ngumu wewe kuongea lugha ambayo huna maneno yake, au sio bwana? Simple. Let's make this point. Kama huna misamiati, sasa utaongea kwa kutumia nini? Kwa sababu misamiati ile ndio kama matofali ya kujengea nyumba. Kwa hiyo itakuwa ni advantage kwako kama utaweka juhudi ya kung'amua misamiati mingi, right? Na mtu mmoja namfahamu, alikuwa anaitwa mpaka sasa yuko hai, anaitwa Nido Qubein. Nido Qubein alitoka nchi fulani nje ya Marekani, akaingia Marekani akiwa ni kijana mdogo, hajui Kiingereza, hana marafiki, hana ajira, hana fedha. Lakini yeye aliamua kwamba kila siku angekwenda kujifunza maneno matatu mapya ya lugha ya Kiingereza kila siku iendayo kwa Mungu. Leo hivi ninavyoongea ni rais wa chuo kikuu kinaitwa North Point, ana makampuni mengi na amekuwa ni international speaker, na amejiunga na kundi fulani la wazungumzaji inaitwa Speakers Round Table, la wazungumzaji wote wanaolipwa kuanzia dola milioni 1 kwa mwaka kwenda juu, na anaongea Kiingereza ambacho kimesimama kweli kweli. Kwa hiyo jambo la pili ni kuwa serious basi kwenye kujenga misamiati ya lugha yako. Cha tatu, amua kufanya mazoezi ya kusukuma ulimi wako, ya kusukuma ulimi wako. Kwa mfano, ni pale unapotafuta kitabu cha Kiingereza au gazeti na unasoma kwa sauti, unapaza sauti, unasoma unasoma tena, sometimes unakwenda hata kwa haraka kabisa katika kufanya nini?
Katika kufanya ulimi wako uzoee kutamka maneno ya Kiingereza. Successfully conducted business skills workshops to business women and entrepreneurs on agribusiness, marketing, record keeping and branding 2021. Hiyo nakupa tu mfano. Sasa unajua zamani wewe kusikia usemi mmoja unasema sometimes you have to do the ridiculous to attract the miraculous. Kwamba kuna wakati inabidi ufanye vitu ambavyo vinachekesha ili uweze kupata miujiza maishani. Kwa sababu wapo watu watakakuuliza, "He, mwenzetu nini tena?" Right? Lakini kama unaweza kuwa umejifungia, una sehemu yako ya kufanya mazoezi, basi take advantage ya mbinu hii, itakusaidia sana. Kwa sababu mbinu hii inaua ndege wawili jiwe moja. Inafanya ulimi uwe mwepesi, lakini vile vile utafanya ukutane na misamiati ambayo ukikuta una notice, unaingia kwenye dictionary, unaifanyia kazi. In fact, wanawaambia watu ifanye dictionary kuwa rafiki yako wa karibu. Mbinu ya nne ambayo itakusaidia wewe kujua lugha ya Kiingereza na lugha nyingine yoyote kwa haraka sana ni mbinu ambayo naita kwa lugha ya kigeni full immersion, au njia ya kujizamisha ndani ya Kiingereza moja kwa moja. Sasa kwa nini njia hii haikuwa ya kwanza imekuwa ya nne? Ni kwa sababu njia hii haiwezekani kwa kila mtu. Lakini kama unaweza wewe, una nafasi ya kutosha, amua kwa miezi labda mitatu au miwili au hata miezi 6 kutegemeana, kwamba utazama kwenye lugha ya Kiingereza moja kwa moja. Kwa lugha nyingine, anza kuangalia taarifa za habari kwa kupitia vyombo vya habari vinavyotumia Kiingereza, right? BBC, CNN. Sikiliza radio za vipindi vya Kiingereza. Anza kusoma magazeti ya Kiingereza. Anza kuangalia series za Kiingereza. Kwani watoto wadogo, unakuta mtoto mdogo tu yuko darasa la ngapi, la 5, la 6, anaongea Kiingereza kizuri? Ni kwa sababu anaangalia Kiingereza kila siku, anasikiliza kwa makini, anakuta anajifunza automatically. Kwa hiyo fanya full immersion. Kwenye kitabu changu namuelezea dada mmoja nilikutana naye Thailand wakati nasoma, ambaye by then yeye alikuwa ameletwa kumsaidia dada yake kule Thailand. Na bahati mbaya au nzuri, yule dada yake ambaye alikuwa ni mwenyeji wake akarudishwa, akarudi Tanzania, na yule dada akasema nitaishi vipi huku Thailand. Mtu mmoja akamwambia, kwa nini usio mwalimu wa Kiingereza? Dada akasema, mimi ambaye hata kuongea tu siwezi Kiingereza, afu leo unaniambia ndio mwalimu? Huyu mtu akamwambia hapana, jizamishe kwenye Kiingereza. Kwa hiyo dada akaanza kufuatilia mitandao yote, mablogi ya Kiingereza, miziki ya Kiingereza, series, mpaka akaanza kwenda kwenye kanisa ambalo ibada zinaenda kwa Kiingereza. Haikupita hata miezi mitatu akawa anaongea Kiingereza vizuri, na shule ya kwanza kwenda kuiapproach wakafikiri kwamba labda amesoma international school na wakampa ajira moja kwa moja. Kwa hiyo hii njia inaitwa full immersion. But of course kama unaweza, ndio unaweza ukaamua kwenda nchi nyingine, lakini ukifika kwenye nchi ambayo inaongea Kiingereza, jiunge na watu ambao makundi ya watu wanaotumia lugha ya Kiingereza. Sio kama rafiki yangu ambaye nilikwambia habari yake, yeye alikwenda ng'ambo, lakini alipofika huko akawa anakaa na jumuiya ya Waswahili, kwa hiyo hakujua lolote na akarudi kama alivyokuwa. Njia ya mwisho na ya tano, pata mrejesho basi. Tafuta mtu kwa ajili ya kumpa mrejesho, au kama hupati mtu, wewe mwenyewe jipime, jifanyie mrejesho wewe mwenyewe. Miaka ya zamani sana, wakati nimeajiriwa kwenye redio fulani Dar es Salaam, nilikuwa nafanya kipindi fulani na nikawa na kile kipindi kinaenda vibaya sana, kwa sababu nilikuwa nafanya na mtu fulani ambaye hakuwa anafanya maandalizi. Bosi wangu siku moja akaniambia, usipo improve, usipofanya vizuri utakufukuza hapa redioni. Nikasema sasa nifanye nini improve? Akaniambia umewahi kujisikiliza unavyotangaza? Nikasema hapana. Akaniambia basi ukirudi nyumbani mwambie mtu akusikilize, akurekodi, akupe kanda ujisikilize. Nikarekodiwa, nilivyojisikiliza mtu mwingine akasema wallahi sikuamini kama nilikuwa ni mimi, kwa sababu nilikuwa nafanya hovyo sana. Kwa hiyo kwa sababu ya kujifanyia hiyo tathmini nikaanza kuimprove, na ndani ya mwezi mmoja nikawa nimekuwa mtangazaji bora kabisa kwenye ile radio station. Kwa hiyo pata mrejesho wako binafsi, ama tafuta mwalimu wa kufundisha privately, au kama ni mme wako ni mzuri akufundishe mkeo. Sometimes watoto wanaweza kuwa ni walimu wazuri na pale inapobidi, au ni rafiki, right? Lakini kama unataka kuwa serious zaidi, tafuta coach au mentor, mtu ambaye atakuwa dedicated kabisa kwa ajili yako. Hivi umenotice kwamba kila unapoongea lugha ngeni au Kiingereza na mtu ambaye anajua sana, fluency level yake iko juu, na wewe una improve, okay? So hizo ndio njia tano ambazo zinaweza kukufanya ujue Kiingereza ndani ya miezi kadhaa tu, badala ya kutumia miaka mingi. Unajua tunashangaa unakuta mtu amesoma mpaka ana PhD, ana master's degree, Ana masters kadhaa, ana degree kadhaa, lakini akifungua ulimi hawezi kuongea. Kwa nini? Kwa sababu pengine hajafanyia kazi siri hizi ambazo nimekuambia. Namba moja, usio na aibu katika kutumia lugha ngeni. Namba mbili, tafuta misamiati. Namba tatu, soma kwa sauti. Namba nne, jizamisha au full immersion. Na namba tano, tafuta namna ya kupata mrejesho. Mimi naitwa James Mwang'amba, natumaini umefurahia somo hili hapa Success Path Network, each one teach one. Kitabu changu kinatoka hivi karibuni, kinaitwa How to Speak Fluent English, How to Turn Your Mediocre Language, hiyo ni strapline au positioning statement, how to turn your mediocre English into amazing levels of influence. Kwa hiyo kitafute, ukisome, kitakusaidia sana kuimprove lugha yako ya Kiingereza.